Nimekimbia kilomita 5 na nikamaliza salama kabisa. Mwendo nilioanza nao mpaka mwisho ni ule ule. Lakini cha msingi afya yangu inajengeka. Kwanza kujenga afya. Tumekimbia kwa pamoja, tumefurahi, tumeimarisha afya zetu. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mungu.
Hata wazee wenye umri zaidi ya miaka 70 wameweza kuwepo kwenye marathon hii na wamefanya vizuri hata kuliko vijana. Kwa hiyo hicho ni kivutio kimojawapo ambacho sisi tumeona kwamba ni marathon nzuri, lakini pia ina kivutio kwa sababu hata wazee wameweza kuanza tangia mwanzo mpaka mwisho wamemaliza marathon.
Niombe tu kwa wazee, hasa wazee wale wazee wenye kuogopa kwamba mazoezi yanaleta madhara, niwaambie kwamba mazoezi yanajenga mwili, mazoezi yanapunguza yani kila magonjwa yana tangu nimeanza mazoezi sijawahi kuugua, japo na magonjwa yangu madogo madogo, lakini sijawahi kuugua. Na baadhi mazoezi yangu madogo nilikuwa nayo naona yameanza kutoweka kidogo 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 kidogo. Tangu nimeanza mazoezi sijala kidonge karibu mwaka mzima.
Sasa
Kwa hiyo mazoezi yana muhimu wake mkubwa sana. Naomba wazee hasa wazee wenzangu, chombo hiki wahamasishe kwamba waje tufanye mazoezi.
Kwa kweli mimi binafsi nawashauri wale watu ambao hawafanyi mazoezi wafanye mazoezi. Mazoezi kwa kweli yanajenga afya. Yaani unazeeka lakini uchakai. Kuzeeka kupo lakini uchakai na kufanya mazoezi.
Mimi wale ambao hawafanyi mazoezi na washangaa, kwa sababu utameza dawa mpaka zinakuwa sumu, lakini unapofanya mazoezi ni dawa tosha kwa mzee. Mzee kuchakaa uchakai, unazeeka lakini uchakai. Mimi hapa nilipo na miaka 68, lakini ukiniangalia iko sawa na watu wenye miaka 60.